Kweli nilikuwa nikienda kuroga, ila nilikuwa sijawahi kuua mtu mmoja, ila nilikuwa napelekwa, siku zingine natolewa akili zangu, nakuwa kama ni msukule. Nilienda usiku nikaona nanili moto mkali, nikaning'inizwa kichwa, miguu zikawa juu. Sasa ndo nikatoka. Nilipomaliza kutoka nikaja nyumbani. Nilienda kwenye kikao cha wachawi. Nilipelekwa kwenye kikao cha wachawi, nikaning'inizwa kwenye juu ya moto mkali, nikawa naambiwa hivi niwe na mimi mchawi. Nikawa mimi siku zingine nakataa, siku zingine nakubali, ila ninapokuwa nakubali nakuwa siko kwenye akili zangu. Sasa bibi ndo akawa ananiambia nitoke kwa shangazi niende nirudi nyumbani tuanze kazi zetu. Mimi nikamwambia hivi, nyumbani siwezi kwenda bila kuwapelekea hata zawadi. Ndo akaniambia hivi, kama hutaki kwenda chukua huyo mtoto umlete. Ndo mimi nikakataa, nikasemaje siwezi kumchukua, ana nguvu nyingi. Bibi ndo akasemaje, akasema hivi, kweli usije ukamtendea kosa baya, utakuja kugundulika kama we ni mchawi. Na mimi nimeshamuona huyo mama ana nguvu nyingi, halafu hapo kwenye mlango wake kuna fimbo, siwezi kuingia humo ndani. Bibi ndo akawa ameondoka, ila siku anakuja kunichukua akawa ananitumia msukule, unapitia dirishani unakuja. Siku moja nilikuwa nimelala, shangazi akawa ananiamsha, mimi nikawa nimetolewa pale, nikaenda nikakaa dirishani. Shangazi akawa ananipiga hata siamki. Nikaa tu namwangalia, nashindwa hata kumwambia. Sasa ndo nikaa nimetolewa tena pale, nikarudishwa kwenye mwili wangu, nikaanza kumwambia kwa nini mimi mbona nilikuwa sijisikii ulipokuwa unanifinya? Akasema ila we ni mchawi. Nikamwambia mimi nikawa namchekea tu, sijamwambia kitu chochote. Sasa ndio siku hiyo akawa amenipiga niende kuoga. Mimi hata nilipokuwa nasema eti muda wangu wa kuoga umekwisha, palikuwa sio mimi. Mimi nilikuwa nimeshatolewa pale. Kwa kweli uchawi nimeufanya nikiwa na miaka 14 mpaka sasa hivi na miaka 17. Ila nilipokuja huku kwa shangazi ndio nikawa na nini, uchawi ndio ukawa umezidi. Kweli kweli uchawi nimeutumikia, ila siku zingine nilikuwa napelekwa, halafu na hizo misukule nilikuwa nazitumikia mimi mwenyewe, kila kitu anachoniambia nilikuwa nafanya. Hata na nyumbani nilikuwa naenda, hata anachotaka kuwafanyia wazazi alikuwa ananiambia kwamba baba yako nataka nimuue na mama yako. Nikamwambiaje, hamna, usiwaue, ila tu mimi usiwaue, ila utakachokuwa unaniambia mimi nitafanya. Akasema haya. Akaniambiaje, ngoja nje nikupe tena nguvu za uchawi. Nikasemaje, hamna tu, wewe usi unanipa hizo nguvu zako za uchawi, wewe tu utakuwa nakusindikiza. Akasema haya. Nikawa kweli nakaa kwa bibi, ndo baba akawa ametuita, akasemaje, huyo bibi yenu ni mchawi, msije mkakanyagia kwa bibi yenu. Mimi ndo nikakataa, nikamuuliza mama, nikamwambiaje, hivi kweli bibi ni mchawi? Mama akasemaje, hamna, sio mchawi, ni uongo wa baba yenu, nyie tu nendeni. Na mimi nikapata maneno ya mama, kumbe na mama alikuwa sio yeye, alikuwa ameshatolewa akili zake, alikuwa sio maneno anayokuwa anaongea, ni bibi aliyokuwa anasema, ndo na mama ndo alikuwa anaongea hayo hayo. Sasa mama akananilia, akaja usiku, nimeenda bafuni, palikuwa saa 4, Nikaenda kuoga. Sasa nilipokuwa nimeweza kuosha kichwa, nikaona kabisa mama anakuja, kaniambiaje, Anita, masaa yako ya kuoga yameshaisha, sasa hivi nenda nyumbani, nenda ndani ukalale. Na mimi kweli nikadhani ni mama. Mbona mama kaniona akasema, mbona hujaoga? Nikasema si umekuja bafuni ukaniambia nisiwe naoga masaa haya? Akasema sio mimi. Ndio na mimi nikawa nimejua ni yeye mwenyewe, nikaenda kulala. Sasa ndio usiku umefika, ndio nikawa nimeijiwa, nikapelekwa. Sasa nilikuja kuangalia nilipopelekwa, palikuwa mbali na nyumbani. Akawa ananiambiaje, hasa wewe sasa hivi nimeshakufanya mtu wangu, hawezi kutoa siri zozote. Hasa nakuamini, nakuja kukabidhi kiti changu cha uchawi, ila siku nikisha kufa wasije watu hata wakakujua wewe kama ni mchawi, ila nakuachia ulisi wangu wewe ulisi, ndo nimekuchagua wewe. Ndo mimi siku nyingine nikawa nakataa. Akitaka kunipeleka, alikuwa anatoleaga fahamu zangu anazitoa, naenda tu kama ni msukule. Siku zingine anawapeleka wasukule kulima, wanaenda wanalima, wanarudi tena ndani wanakaa. Ila kwenye hizo misukule palikuwemo na wandugu zangu, hata na watoto wake alikuwa anawaoa wajukuu wake anawaweka, hata wakiwa watoto wachanga anawafanya misukule. Siku zingine alikuwa
Watoto wachanga anawatoa msukule, alafu akiwatoa watu wanawafanyaje?
amna anawatunza ndani,
Anawalisha nini sasa?
anakuwa na wanani, anawapelekea kwa mama yake wananyonya usiku. Ndio nilikuwa naishi maisha ya hivyo hivyo.
Wanawapeleka wananyonya, alafu wanarudi.
Alikuwa ananipa nawapelekea wananyonya, wakishamaliza kunyonya ndio tena nawarudisha kwa bibi. Ila nilikuwa sijui alipokuwa nawaweka watoto hao. Alikuwa ananiambiaje, nikishapajua anapowaweka labda nitawatoa nikawaonyesha wazazi wake. Ndio akawa anakataa kunionyesha kwenye hicho chumba alichokuwa anawawekea watoto.
Kwa huko watoto wanaonekana wamekufa.
Kumbe wamezika nani mti, sio mtu. Mtu yeye anakuwa ameshatoka. Ila anapomtoa anamweka nyuma ya mlango. Watu wanapokuwa wanalia, mtoto anabaki pale pale anawaangalia tu wanavyoteseka wa mama zake.
Wanaweka kwenye nyuma ya mlango. Hebu sema tena.
Anawaweka nyuma ya mlango. Anapoweka nyuma ya mlango, wao wanakuwa wameshikilia ligogo la mti. Sio mtu, mtu anakuwa nyuma ya mlango, anakuwa tu anawaangalia. Ila wakishamaliza kufika, wakimaliza wiki, ameshatoka kwenye msiba, ndo anamtoa hapo, anaenda kumtunza. Ila nilikuwa sijui alipokuwa anawatunza watoto.
Na wale watu wazima ulikuwa unajua.
Penyewe nilikuwa najua alipokuwa anawatunza.
Alikuwa anawatunzaje sasa? Wapi?
Kwenye nyumba, yani kwenye chumba, kuna chumba alikuwa hafunguli, hata mtu alikuwa hajui kama anatunza vipi. Ila mimi ndo nilikuwa najua. Alikuwa ameshanipa na funguo ya hapo kwenye hicho chumba. Nilikuwa naenda nafungua, nawapeleka shambani wanalima usiku, tena wanarudi ndani nawafungia. Tena pakifika mchana walikuwa wanakula tu chakula hicho hicho mlo mmoja, usiku walikuwa hawali. Wakila mchana alikuwa usiku hawali. Wakila usiku mchana hawali mpaka tena usiku yake.
Nani alikuwa anawapelekea chakula?
Mimi ndo nilikuwa nawapelekea.
Unatoa wapi?
Walikuwa wanapika watoto wake.
Wanapika?
Watoto wake, yani wa mama mdogo alikuwa anapika ugali mkubwa. Alikuwa anawaambia bibi wapike ugali mkubwa, yeye ana njaa. Sasa ndo akawa anapika ugali mkubwa, akawa anawakatia sasa na hao ananipa mimi nawapelekea.
Misukule huwa wanalala.
Hamna, walalagi.
Kwa hiyo wanasimama tu.
Wanakaa.
Misukule wanakaa.
Hawalali.
Kwa hiyo ukiwapelekea chakula wanakula Wanakuwa wengi.
Wanakula hivyo hivyo tu. Alafu haya macho yanakujaga huko. Ila hapa tu ndo panabaki hivi na mikono zinabaki hivi hivi. Ila wanapokuwa wanakula hivi. Wanaweka huku nyuma chakula.
Kwa hiyo shingo hizi zinakuwa hivi. Lakini huku kunabaki hivi hivi. Kwa hiyo unachukua vyakula unapitishia hivi. Sasa unafikaje? Hebu jaribu tuweze. Au mikono yao mnairefusha.
Walirefusha. Hata akiwa hapa anaweza kushika na mtu wa kule.
Akiwa wapi?
Hapa anaweza kuchukua hata mtu wa kule.
Mkono wake umerefushwa.
Anaurefusha. Halafu akiwa amesimama hata nje. Unaona miguu ila kichwa hauioni.
Kwa hiyo mnawarefusha mpaka huku juu. Sasa mnawarefusha kwa njia gani sasa?
Si alikuwa anatumia nguvu zake za kichawi ndo alikuwa anawarefusha.
Hata kama wewe unakurefusha unakuwa mrefu. Kwa misukule inarefuka kabisa. Kwa hiyo ulikuwa unaiosha.
Hamna, haiogegi.
Kulala.
Hailali.
Kwa nini hailali kati ni watu kama sisi?
Wanakuwa hawana akili.
Kwa hiyo akili ya kulala inakuwa haipo.
Hata na maji ya kunywa wanakunywa damu zao.
Damu zao unazitoa wapi sasa?
Si anakuwa ameshakamua.
Kwa hiyo bibi anakamua damu. Alafu anaweka wapi?
Anaenda anatunza ndani. Kwenye lichungu fulani hivi analotunzaga.
Wewe mama yako alikuwa anajua kama ni mchawi? Alikuwa ndugu zako walikuwa wanajua kama ni mchawi?
Hapana.
Wale walikuwa wanajua ni bibi tu basi.
Hata na bibi alikuwa hamjui.
Bibi yako ndiye alikuwa anajua tu kama ni mchawi. Pale nyumbani bibi yako ndiye alikuwa anajua wewe ni mchawi. Lakini familia yote
Hamna.
walikuwa hawajui. Sasa kwa nini huyu alijua?
Hata mimi nilishindwa kujua alijuaje.
Ulishawahi kumbeba huyu
Nani?
shangazi?
Hamna.
Ndugu watazamaji,
Unapewa mamlaka ya kwenda kuwasindikiza kwenda shambani, ulikuwa unarefusha na wewe unakuwa kama wao.
Hamna, mimi nilikuwa nabaki kama kawaida nilivyo hapa.
Shia
Hamna.
sio pumbazwa.
ya ulikuwa unapewa nguvu ya.
Hasa wao hawana akili, hata ukiwaambia hawaelewi, wanafuata unalowaambia.
Hawana akili hata ya kupiga, si ndio? Sasa alikuuliza huyu mama yako kwamba shangazi yako kwamba bibi yako anakuja mpaka kanisani, ukamjibu mbona wachungaji wapo huko? Hebu tueleze. Wachungaji huwa na wenyewe pia mnaona kwenye uchawi wenu.
Wengine hata kama wakiwa na hubiri, sio wao wanayehubiri.
Tufungue. Nani anakuwa anahubiri?
Panakuwa panahubiri Lemsukula, ila yeye mwenyewe anakuwa hayupo.
Kwa hiyo yeye anakuwa anajua kabisa kama mimi sipo.
Yeye anakuwa hajui kama yeye yupo.
Anakuwa hajui. Lakini mnamtoaje kujua hapo msukule anakaa ndani yake au anakuwaje?
Yaani anatoka kabisa mwenyewe, ndo anachukua sura yake. Anasimama pale madhabahuni anaanza kuwahubiri sasa. Watu wanadhani ni mchungaji, sio mchungaji.
Chawi. Wao wanakuwa wanakuja kabisa hivyo wanajitambua, wanachukua au mnachukua bila kujitambua wao.
Walikuwa wanachukuliwa bila kujitambua. Hata na mimi nilikuwa nachukuliwa bila kujitambua, ila napewa akili nimeshafika nakofika. Halafu tukienda usiku tulikuwa tunaenda na anachukua mtu ana kichwa anakiweka huku, halafu ndo anakuwa gari sasa, tunamkalia tunaenda,
Kichwa kinakuwa wapi?
kichwa kinakuwa miguuni,
Au mnamkaliaje sasa?
tunamkalia mgongoni,
Mikono
mikono na anaweka chini, anakuwa anatambaa.
kwa hiyo anakuwa gari. Mnapanda wangapi kwenye mgongo wake?
Hata watu watatu wanaweza kupanda sana, sana refushwa, ila pale wanakuwa kwenye kitanda wanaweka limdudu,
Sasa jinsi kwanza unapojirefushaga anajipanua Mungu huyo, anapakiza wasioonekana wote, anaenda kuwapeleka sehemu kula. Umeona tekniki shetani ameibeba. Abeba. Endelea mwanangu.
ndo sasa akawa anatupeleka. Tulikuwa alikuwa ananiagiza naenda kwenye nyumba kwa mwanamke na mwanaume, nachukua mwanamke wa msukule nambadilisha mwanamke, namweka pembeni pale, naenda msukule ndo analala na mwanaume pale.
Kwa mama wa ndoa sasa, umeona? Unawekwa pembeni, mke wako anajua my sweet, my honey, my husband, kumbe msukule ndiye anashiriki pale. Mwanamke original ametolewa. Kwa hiyo nyinyi jina la Yesu aliwaunguzi.
Hata nilikuwa naenda na sali, hata nilikuwa mwimbaji,
Alikuwa mwimbaji, mwanakwaya, lakini analoga. Hata jina la Yesu alimshawishi wala alimgusi wala alimchumi. Kwa sasa na wachungaji mlikuwa mkiwachukua mnakaa nao vikao, mnawaambia nini sasa? Au mnawafanyia nini?
hata na wao walikuwa wanashiriki kwenye mambo ya uchawi.
Kuna wengine wanaojua kumbe. Kuna wengine ambao wanajua kabisa wanakuja kushiriki.
Wengine wanajua, wengine hawajui, wengine walikuwa wanaletwa, ila wengine walikuwa wanajileta, ila kanisani ndo wanasema msitende dhambi, dhambi ni mbaya, lakini usiku analuka.
Anita, ulisema kwamba wale misukule mlikuwa mnawamiliki na bibi yako. Hawajawahi kufa wale misukule, huwa wanakufa.
Hamna, hawafagi, si wanakuwa wameshafanywa misukule. Hata mmiliki akifa wao wanabaki, ila wakikosa chakula ndo watakufa. Alafu ukiwapelekea chakula cha moto ndo wanakufa.
Kwa hiyo msukule wanakula vyakula vya baridi.
Hata kama ni uji unapoza kwanza ndo unawapelekea.
Kwa nini sasa wanakufa wakinywa chakula cha moto wanakufa kwa nini?
Si anawaunguza, wanakuwa hata hawana nanili roho, hawana roho, roho inakuwa imeshatolewa, imeshaliwa.
Moyo labda roho iliwe. Roho tena iliwe. Moyo labda. Roho haonekani, roho aliwi. Kiliwa roho mbingu tena. Kwa hiyo na maviungo ya ndani mlikuwa mmeyala.
Hata
Maini.
maini hapo mimi ndo sijui sasa. Na siku zingine tulikuwa tunakula, anatuletea kabisa, anasema leo mpike hii nyama ya ng'ombe, ila tukimaliza kula tunaambiwa tumekula nyama ya watu.
Na mimi nilikuwa nakuuliza, maana umesema kwamba mnapokula mnatumia huku nyuma ya kichwa. Sasa sijui huku mnaonaje, labda nataka kujua. Unageuza kichwa kinageuka.
Jibu vizuri.
Kichwa kinageuzwa, yaani hili la huku linarudi huku, alafu hapa ndo panakuja huku.
Kwa hiyo anakula anachukua hivi anapeleka huku. Sasa jamani, maona sasa fungu la 10 hilo limeenda kuchokonoa haya yote.
Anita, naomba kukuuliza, kuna sehemu umeongea kwamba huwa mnachukua mwanaume mnamtoa pale kitandani, alafu mnaweka mnatoa mwanamke mnatoa mwanamke alafu mnamuweka mwanamke wa msukule pale. Sasa mwanaume anashiriki naye, wakati huo mnapomtoa huyo mwanamke mnampeleka wapi kwa wakati huo?
Tunakuwa tumemweka pembeni. Wakishamaliza mambo yao ndo tunamrudisha.
Na hapo mwanamke huwa anaweza akapata hisia gani kwamba labda mume wake alikuwa anashiriki na msukule?
Hapana. Hajui.
Ajui, ina maana anakuwa anajua tu yeye ndo ameshiriki. Yaani anajua kama yeye ndo kashiriki, kumbe kitu kingine. Baba Mungu tupe nguvu tushike. Na ya kusema watumishi wa Baba.
Amina. Mtumishi wa Mungu wa Irene, nina swali moja ya kwamba Anita, mbali na kazi ulizozifanya upande wa misukule, lakini tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wachawi wenzako wakisema ya kwamba wamefanya matukio makubwa ya ajali, enzeni kutembea makanisani kuwabadilishia wachungaji maiki na kuwapa vitu vingine. Sasa ungetufungua kwamba mbali na misukule kuna kazi gani nyingine kubwa ulizozifanya kubwa mbali na vitu hivyo, na maana kuna matukio makubwa umeyafanya kwa majirani, kwa ndugu, enzeni kwa watu mbalimbali. Sasa ni matukio gani makubwa hayo mengine?
Kuna mengine ambayo sijafanya, ila wachungaji kuwabadilisha wakawa misukule walikuwa wanabadilishwa na bibi, ila mimi ndo nilikuwa naona kama amebadilishwa.
Na bibi yako alikuwa anasali.
Hapana.
Yeye abudu. Wewe unasali kanisa gani?
TAG.
Anita, umehudumu kazi ya uchawi ndani ya miaka 14. Je, ulishawahi kuolewa huko kwenye uchawi?
Hapana, sijawahi kuolewa.
Nyumbani kwenu wapi?
Biharamulo.
Hii jamani. Sasa mtu kama huyu mchungaji hajasoma, mchungaji hana nguvu ya Mungu, amesomea, anabadilishwa tu vizuri. Sasa ipo roho, maana huyu anapiga skati ya kiroho, yupo kanisani, yupo kimwili, lakini kiroho anafanya kazi. Sasa anatoka katika mwili anaingia rohoni, mchungaji katika roho hana kitu. Kwa hiyo asibadilishe. Kwa kuna wachungaji wengine ambao wana halali kabisa, wanajiita kabisa wana Mungu, hawatumii nguvu za giza. Hawa ndio wanawatumia sasa. Inuka. Wanawatumia, wanakuwa wana eti hapo ulienda kusomea chuo kalipa na ada.
Hapana, sijawahi kusoma.
Ulipataje hiyo kazi?
Nilifundishwa
Ulifundishwa na nani?
na bibi.
Uchawi ni roho. Wewe kusoma. Kwa kweli ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Katoto kakangeenda aka. Eti ushawahi kujibadilisha kwa kama kuku, mjusi, panya, mende, kunguni, kiroboto?
Hapo penyewe nilikuwa nabadilishwa. Mimi nilikuwa sina nguvu za kujibadilisha.
Nilikuwa nabadilishwa
Unakuwaje?
hata mbwa hata nyau naenda
Kisha badilisha, unaenda wapi sasa?
nakuwa naonyesha
Unaenda kwenye miji ya watu kuloga au unaenda wapi?
amna, nilikuwa naenda tu kwenye kikao.
Vikao vya wachawi. Ukiwa kama nyau. Lakini unajiona ni wewe kabisa.
Ila watu wananiona nimebaki nyumbani, ila mimi sio naibaki nyumbani.
Wewe nyumbani unapika, unafua, lakini haupo.
Naweza nikafanya kazi zote, ila mimi anafanya mwingine, sio mimi. Nilikuwaga naamka nimechoka, nimechoka hata nashindwa kufanya kazi, ila sasa hivi nalala vizuri, naamka vizuri.
Anita, umefanya kazi nyumba ngapi?
Nimefanya nyumba sehemu mbili na ya tatu kwa shangazi.
Kwenye hizo nyumba ulishachukua watoto wangapi au kwenye familia zote hizo?
Hapana, sijawahi kuwachukua.
Je, bibi yako alikuwa anakuja huko ulipokuwa unafanya kazi?
Alikuwa anakuja, alikuwa ananiambia nimchukue bosi wangu, kwa maana bosi wangu alikuwa mnene, alikuwa ananiambia nimchukue, hata huyu akienda kumchinja anakuwa na nyama nyingi.
Kwa nini ulifanikisha kumchukua?
Hapana,
Kwa nini?
mi wakati mwingine nilikuwa na huruma, naanza kumwambia hamna, siwezi kumchukua.
Wewe unamchukuaje sasa labda? Unamchukuaje kama labda huyu hapo unamchukuaje?
Ninaweza nikamchukua, hata mimi nilikuwa sijielewi juu nilikuwa nachukuaje. Naweza nikafanya hivi, akawa ametoka, akabaki limwili, ila yeye kabisa nimemtoa, nikamweka limsukule ndio likawa limebaki pale, yeye akawa ameenda. Ila pale wanapomchinja na yeye huku anakufa, anadhani amekufa, kumbe hamna.
Mbarikieni, maana yameisha maswali mengi huko. Swali gani mtumishi?
Nyama ya binadamu ni tamu kama ya ng'ombe? Nasikia unasema kwamba ulishawahi kulako nyama za binadamu.
Nyama ya mtu ni tamu kama ya ng'ombe, alafu ina mafuta mengi.
Ina mafuta
Ina mafuta mengi.
ya binadamu. Niko mtamu sana eti labda hata mimi.
Labda huko utamu, ila
Unaweza kunichukua mimi?
kuichukua sasa hivi hamna.
Hata kama ungekuwa unaweza kunichukua mimi mfalme Zumaridi. Hata kama bibi yako aje saa hizi ana nguvu zake na wewe ungekuwa bado unazo, unaweza kunichukua mimi mfalme?
Hapana.
Kwa nini?
Unaokuwa una nguvu za Mungu, siwezi nikakuchukua. Hata na bibi hawezi.
Bibi yako alikukataza kuja kwa nini? Akwambia sali makanisa yote ila usiende. Kwa nini
Hapo ndo nilikuwa sijui, ila mimi nilikuwa nakatazwa.
kuja huku? Ila makanisa mengine haikuruhusu.
Mengine nilikuwa naenda kusali, hata siku zingine najiona kabisa, yani sitaki kwenda kanisani. Nasikia kama vile sina nguvu, naacha kwenda kanisani.
Watumishi, hayo ndio majanga sasa. Mchungaji unaenda kusomea, unaona? Unaenda kutafuta Mungu kwenye elimu na kupandikizwa ufahamu wa kibinadamu. Unakutana na ngoma kama hii na kupindua haraka nini? Unaenda yani haraka vizuri sana.